Habari moto moto na mambo mutamu mutamu. Ingia YouTube, andika FREEZA TV. Mule ndani utakutana na vipindi mbalimbali, mafundisho mazuri na burudani tele, lakini utajionea video pia za mambo makubwa ya kutisha yanayokuja kukumba ulimwengu na mambo makubwa yanayokumba ulimwengu kwa sasa. FREEZA TV ipo kwa ajili yako. Karibu sana.
Karibuni ndani ya studio zetu za FREEZA TV. FREEZA TV ipo kwa ajili yako. Ingia YouTube, andika FREEZA TV. Ndani ya FREEZA TV viko vipindi mbalimbali, utajimomonyolea vipindi mbalimbali, burudani tele pamoja na mafundisho mengine mbalimbali. Ingia YouTube, andika FREEZA TV. Ndani ya FREEZA TV pia tuna kipindi cha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Petro Malwila, anaendelea na masomo yake na hili ndio somo lake la kwanza. Kiingia ndani mule andika FREEZA TV, alafu andika somo namba 1, kuna somo namba 2, somo namba 3 na masomo mengine utaendelea kuyapata ndani ya televisheni zetu za FREEZA TV. Leo ni somo letu la kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Leo sijui unazungumzia nini?
Leo nitazungumzia kuhusu maono ya wanyama.
Maono ya wanyama. Unazungumzia maono, mambo ya rohoni sasa hayo.
Amina.
Karibu sana.
Asante. Tatanguliwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Danieli mlango wa 7 ule mstari wa kwanza taendelea mpaka ule wa pili.
Ndio.
Nalo neno la Mungu nasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Mimi niishia hapa kwa sababu kwa nini nimesema nisome kitabu hiki?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wale wanyama niliowaona wanafanana na kwenye walioandikwa kwenye kitabu hiki cha Danieli.
Walioandikwa ndani ya neno la Mungu. Ndio. Kwa hiyo ni ushahidi wa kutosha.
Ni ushahidi wa kutosha.
Safi, asante, karibu.
Maana mara nyingine mtu anaweza kusema kwamba hivi, sasa maana anatuletea habari za ndoto, ndoto, ndoto hizi maana yake nini?
Kwamba umeota unafukuzwa na lifisi basi unakuja kuhubiri, unafukuzwa na linyani. Kumbe ni mambo ya kimungu, isipokuwa tu ni ishara za wale wanyama ambao zilizungumzwa kwenye neno na wewe ukaziona mule mule live.
Ni mambo ya kimungu. Amina.
Amina. Karibu sana.
Asante sana.
Aha. Tupe sasa picha, tupe habari nzima ya tukio uliloliona sasa mbinguni ambalo tumelikombaini tayari kwenye neno, kwamba ilitokea nini na mambo gani uliyaona, maana watu wanatamani sasa kujifunza kutokana na maono hayo uliyoyaona.
Habari.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Mambo yenyewe niliyoyaona wakati wa mwaka 2018, mwanzoni mwa mwaka wa 2018, mwaka jana, kutoka Christmas ya 2017 sasa kuingia mwaka mpya 2018.
Mwaka jana. Ndio. Sawa. Kuingia mwaka mpya 2018. Sawa, sawa, ndio.
Hapo ndipo wakati wa usiku nilipokuwa nimelala usingizi, alafu Mungu akanichukua kunionyesha kile ambacho alitaka nionyeshe. Maana na mimi alinionyesha kama vile Danieli anavyosema, alimchukua akamuonyesha, alimuonyesha kupitia ndoto, lakini ilikuwa ni maono isiyokuwa ya kawaida, sio zile za uchovu.
Ndoto isiyo ya kawaida, sio zile za uchovu. Naam.
Na wakati huo nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa nimefunga, nilikuwa naomba kuhusu utumishi, nilikuwa nazungumza na Mungu kuhusu habari za utumishi wangu.
Ni maombi. Ndio. Ndio. Mtumishi. Mungu akasema na wewe kwa njia hiyo.
Mungu akasema nami kwa njia hii. Nikawaona wanyama. Kabla niseme sijawaona, nilianza na kwamba nilikuwa nimelala, alafu ghafla kwenye kulala kule nikawa ninatembea. Katika kutembea kwangu, alafu ghafla nikainua macho kuangalia juu kwenye mawingu, na ndipo nilipoona zile ishara
Kwenye mawingu. Ndio. Hewani sasa hapo au kwenye mawingu yenyewe kabisa juu.
hewani, juu ya anga, juu ya anga.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa kwenye juu ya anga nikaona ghafla pamebadilika, pakawa na nuru nzuri juu. Alafu nikaanza kuona, kwanza zilitangulia picha kama picha za ndege fulani wanapita.
Wanapita. Ndio.
Nikasema mbona wa ndege wazuri wazuri wanapita. Alafu wa rangi tofauti tofauti wakapita, wakaja wakawa wanapita mnyama mmoja mmoja wanapita, wengine wanafanana wanaelekea kama ng'ombe sio ng'ombe, wakapita. Alafu baada ya hapo sasa, wakati nawaona wale wanyama hapa chini walikuwepo watu ambao sasa wao nao tulikuwa nao, Sasa wakati huo huo, wakati naendelea kuona wakipita hivi, nikasema sasa ni vizuri sasa niwaonyeshe na hawa nilionao ili waone wale ninao ni nini kinachoendelea juu.
Sawa. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Waone nini kinaendelea huko juu angani. Ndio, ndio. Ndio. Mhm.
Nikawaambia, jamani, hebu angalieni kile ninachokiona.
Mm. Mm.
Tazama wamepita, kuna wanyama fulani wanapita wa rangi tofauti tofauti, wazuri wazuri, lakini mara nyingine wa kutisha, kwa sababu walikuwa wanaonekana wengine kama walivyoandikwa wenye simba ana manyoya mazuri kabisa ya kupendeza, alafu tofauti, alafu chui mwenye vichwa viwili vitatu, wakawa wanapita wanyama wenye vichwa vitatu vinne, alafu wale wanyama walikuwa tofauti tofauti, yaani kuangalia ni wanyama ambao hawafanani sana wanyama hawa duniani, kwa sababu wao wanaonekana muonekano wao ni tofauti, kwa sababu kawaida maana utofauti wake ni kwamba sasa unapomuona mnyama wa duniani ana kichwa kimoja, sasa ana kichwa viwili ama vitatu.
Mm. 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 Ya kupendeza. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Na kawaida ya wanyama walioko duniani, ndio. Ndio. Mm. Ni mambo mengine hayo.
Sasa wanyama wakati wanapita, nikawa naelekeza nasema, jamani, waoneni hao wanyama wanapita hao.
Hawezi. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wanapoangalia mara nyingine wanawaona wanapita, wakawa wanapita mara moja mara moja wanapita, alafu wakipita anasema angalieni hawa wanawaona.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mara nyingine nikiwaonyesha hawawaoni.
Mhm. Kama vile wamefunikwa au wamefumbwa fulani hivi.
Nikiwaambia ni kama vile wamefumbwa.
Ndio, ndio.
Nikiwaambia jamani, hebu oneni hao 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 wanapita hao, wanapita juu, Wakitazama hawavioni.
Kwamba kuna vitu vinapita juu jamani. Ndio, ndio. Mm, mm.
Alafu wakati fulani wanaviona.
Mm.
Sasa baadaye nikaangalia kwa muda mrefu, nikawa naangalia, alafu yani nikapendezwa sana na hiyo hali.
Mm, mm. Mhm.
Nikatamani iwe niendelee kuiona hivyo hivyo.
Mm.
Kwa kweli iliendelea kwa muda.
Sawa.
Sasa ghafla nilipoona hivyo pameendelea kwa muda, wale wanyama wakakoma kupita.
Mhm. Mm. Sawa.
Ikawa kama ndio wamekoma sasa.
Mm.
Sasa kumbe bado natafakari, wakaja na watu wengine wengi tu wakanikaribia.
Mm. Mm.
Nikasema jamani, hapa nilikuwa naona wanyama baadhi wenu hapa, nilikuwa na watu wachache, nimewaonyesha wengine wameona, lakini wengine hawajawaona.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tu wamekoma kupita, ila ingewezekana wakapita mngewaona.
Mm.
Yaani wale wanyama ni wazuri, lakini ni wa tofauti sana.
Mm. Tofauti na hawa tulionao duniani.
Ni tofauti na watu tunaona. Alafu na anga ni nzuri kabisa.
Mm.
Sasa ghafla bado nazungumzia ni kama wangerudia kupita, ghafla nikawaona tena wakaendelea kupita.
Mm. Tena. Mhm.
Sasa wale watu nikaanza kuwaonyesha, jamani, waone hao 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 hawa sasa, wanyama hawa sasa ndio kwa nawaeleza, wanaendelea kupita, wanaendelea kupita, wakaona na wenyewe wakabaki wanashangaza, hao wanyama maana yake ni nini?
Wale wanyama hawa sasa nilikuwa nawazungumzia, ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Tukiwaangalia wanapita, nikaonyesha hao hao wengine, nikaonyesha tena hata na wao pia wengine hawawaoni, mimi nawaona.
Mhm. Baada ya hapo
Baada hapo akapita kwa muda mrefu, ghafla pakakoma.
mm. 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 Tena.
Pakakoma sasa wale wanyama.
Mhm.
Sasa nikaanza kuwaza hao wanyama wamepita wameelekea wapi na wameenda wapi?
Mm. Mm.
Sasa wakati nawaza hao wanyama wameelekea wapi na wameenda wapi, maana walikuwa wanapita wakienda hivi wanapotelea juu huko huko juu huko huko, hamna kurudi.
Mm. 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 Hamna kurudi tena. Mm.
Lakini ghafla nikaja kuwaona wale wanyama wamekaa upande wa huku, upande kama kusini kusini hivi, wamekaa hivi, wamekaa mistari hii miwili, wamekaa kuelekeana hivi, wametazamana hivi kama hivi tulivyotazama,
Mm. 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 Miwili. Wametazamana maana yake. Kama tulivyotazamana hivi, ila kuna uwazi katikati yao kama barabara vile.
kama barabara hivi, wamekaa kwenye viti kama vile kwenye treni tu ambapo watu wanaweza kukaa wanatazamana hivi.
Sawa. Mm, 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 mm.
Sasa na wenyewe wakawa wamekaa wanatazamana. Kule kutazamana kwao, alafu wale wanyama wakaelekeza nyuso zao upande wa huku.
Mm. Yaani kama ni mimi na wewe tumetazamana, baadaye tunaelekeza labda huko sasa kwenye ule mwisho, wote tunaangalia hivi, yaani kana kwamba tunataka kumlaki mtu au tunampokea mheshimiwa fulani anapita katikati yetu.
Tunaangalia hivi huku, tunaangalia. Yani hata na wao wakabaki kama wako katika mshangao fulani, wanatazamia kitu fulani kinataka kutokea.
Mm. Mm. Nataka kutokea katikati yao. Ndio.
Wanaangalia ni kama kuna kitu fulani kinakuja kwao, wanatarajia wakiona, lakini hawajakiona.
Mm, mm, mm. Ndio, ndio, ndio.
Sasa nikaangalia wale wanyama jinsi walivyokuwa wamejipanga, nikaanza kuwaza, bwana wanyama ndio hawa niliokuwa nawaona, mbona wamekaa hapo wamejipanga mistari miwili Ni nini sasa kinachoenda kutokea?
Mm. Kuna tukio gani linakuja au kuna nani wanatarajia kumpokea? Mm.
Maana yake nini?
Mm.
Sasa baada ya kuona hiyo ishara ya wale wanyama, ghafla nilipoona wale wanyama vile wamejipanga, ikabidi sasa nikawacha kuangalia.
Ndio. Mm. Mhm.
Nikaangalia upande mwingine kama upande wa mashariki.
Sawa, sawa.
Kule upande wa mashariki nilivyoangalia, ghafla nikaona jua.
Mm. Mhm.
Yaani lile jua likatokea kama jua la asubuhi hivi, limetoka kule upande wa mashariki.
Mm. Mm. Ile la orange orange lile.
Hivyo hivyo, yani jua la asubuhi likatokeza, alafu ghafla pia pakaonekana mwezi hapo hapo, mwezi na nyota.
Mm. Mm. Pembeni yake. Mhm.
Alafu sasa nikaanza kusema sasa mbona na ile jua lilikuwa zuri, hata ukiliangalia ni zuri.
Mm.
Sasa pale palipotokea lile jua
Kwamba kuna nini, mbona vinatokeza vyote kwa mpigo? Jua, mwezi na nyota, na waga vinaenda kwa shift. Linazama jua ndio mwezi una.
sasa hivi vilionekana vyote upande wa mashariki.
Mhm.
Kuna jua, kuna mwezi na nyota.
Ndio.
Na nyota zilikuwepo kuwepo, ila nyingine ilikuwa kubwa.
Sawa.
Sasa nikabaki na shangaza, mbona pale kwenye sehemu ile nzuri kabisa alafu najua limetokea, maana yake nini? Ndio nikabaki sasa nashangaa zaidi kwamba maana yake nini.
Mm.
Bado najiuliza hivyo, ikatokea kitu kikubwa kama jiwe kubwa jeupe, alafu lina nuru nzuri kabisa kabisa.
Mm. Mhm. Mhm. Inatoka kutoka ndani ya jua.
Na lenyewe limetokea tu upande, sio alijatoka.
Upande huo huo, ila haija pembeni yake pengine.
Jua liko hivyo hivyo na mwezi hivyo hivyo na nyota.
Ndio, ndio.
Na lenyewe limetokea.
Ikatokea eneo hilo hilo.
Na lenyewe limetokea tu eneo hilo hilo.
Mhm, linakuja.
Na lenyewe likatokea hapo hapo likakaa karibu na jua na mwezi, likawa karibu maeneo hayo hayo.
Yakajipanga. Okay, okay, ndio. Ndio.
Sasa kile kitu kikubwa kama jiwe kile cheupe chenye nuru nzuri ya ajabu, sasa kikaanza kutembea.
Mm. Mm.
Wakati kinaanza kutembea kinasogea, kikawa pembeni pembeni zinameguka kama mawe madogo madogo hivi.
Vipande. Mm.
Napomeguka
Meupe.
vile vitu vilivyokuwa vikimeguka vinasambaa, vinayeyuka, yani vinatoa nuru nzuri nzuri nzuri.
Mm. Inakuwa kama dhahabu fulani imemwagwa yani. Cheche fulani za dhahabu, rasilimali fulani.
Yani ni kama kitu hivi, ni sawa vile kama unavyoona kimondo fulani kinavyokwenda hivi, kinavyotoka hivi kinaenda kusambaa.
Mm. Mm. Zile cheche zake zinavyo. Mm. Kama maua yana rangi tofauti za.
Sasa tofauti sasa, maana kimondo kinaenda moja kwa moja.
Eh.
Hiki kilikuwa kadri kinavyosogea vinameguka vipande vipande vipande, vinasambaa, na vikisambaa vinatoa nuru nzuri nzuri nzuri.
Vinameguka. Vinasambaa. Sawa. Ya kupendeza.
Hivyo hivyo, yani
Unaposema nuru nzuri maana yake sio mwanga wa balbu wa taa wala sio mwanga ule wa jua wa kuchoma. Yaani kuna ladha fulani unapoitazama inakuvutia.
yani hiyo nuru jamani, hiyo nuru
Kwa hiyo inazidi hata tube light hizi au mabalbu ya maua maua yale yanaletaga ladha fulani yani.
yani hamna kabisa, yani hiyo nuru siwezi kuifananisha na kitu chochote.
Eh. Mm.
Hata hii taa iliyowaka hapa, yani nuru yake haifiki.
Mm. X.
Yani hiyo nuru ni nzuri, yani ni nzuri nzuri.
Okay.
Yani hata hivi ninavyokumbuka kwenye kichwa changu hiyo nuru naiona.
Mm. Safi.
Yani naiona, yani kama itaangaza tena nione hivi.
Mm, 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 mm.
Sasa kadri ilivyokuwa kinakuja kile kitu, sasa ndivyo kilivyokuwa kinameguka kinameguka na nuru inasambaa, kinameguka kinameguka.
Mm, mm. Ndiyo.
Sasa wakati kinasogea kinasogea, nilipoona kinakaribia kama usawa, kinaelekea kunikaribia karibia mimi, ghafla nikabadilika,
Mm. Mm, mm, mm. Mm.
nikaanza kuita kwa nguvu kwa nguvu kabisa, naita Yesu, naita kwa yani kwa nguvu.
Mm.
Nilikuwa naita, sijui kama na wengine labda walinisikia wakati naita.
Mm, mm. Kwa nini uliita Yesu?
Yani maana
Uliogopa vile vidude au ule muunganiko wa burudani uliokuwa unaipata ukahisi ni Yesu mwenyewe?
ile nuru mimi kwangu niliona kana kwamba ndio Yesu anakuja.
Mm. Ilivyokuwa inakuvutia. Mm. Ulihisi kitu ambacho ni sahihi kabisa.
Nilihisi kama Yesu anakuja, yani maana sio nuru ya kawaida.
Maana sio vitu vya kawaida, sio nuru ya kawaida, sio mawe ya kawaida.
Kwangu iliniashiria kana kwamba ni wakati wa Yesu kuja kwake.
Ni kweli.
Sasa nikaanza kuita kwa nguvu, Yesu, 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 Yesu.
Mm.
Sasa wakati naita Yesu, kile kitu kilipofika usawa wa mimi pale nilipokuwa nimesimama, usawa wangu pale kichwani kwangu, ndipo kilipoyeyuka kabisa, kikayeyuka chote, kikatoa nuru kubwa, tena nuru nzuri ya ajabu.
Mm. Mm. Kichwani. Mm.
Na ndipo nilipoinuliwa kwenda juu mpaka juu kabisa.
Mm.
Wakati nilipoenda juu sana kule, sasa nikafika, nikataka tena kuiona kama nataka kuona nchi nyingine kule nilipokuwa naenda.
Mm. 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 Mm.
Nikaona tu kwa mbali kama nataka kuingia sehemu nyingine kule, alafu ghafla nikarudishwa.
Mm. Ndio.
Nikajikuta tena nimerudi pale pale nilipokuwa nimesimama.
Mm. Mm.
Na ndipo nikaamka usingizini.
Usingizini.